DW Habari za Ulimwengu.
Na kusomea kwanza muktasari wake, mimi ni Lilian Mtono. Rais wa Urusi Vladimir Putin aonya kushambulia magharibi kwa kupitia mataifa mengine baada ya Ukraine kuruhusiwa kutumia silaha za magharibi nchini Urusi. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani ataka jeshi kujiandaa kwa vita ifikapo mwaka 2029. Na watu wanne wafa kwenye ajali ya treni ya abiria na mizigo nchini Jamhuri ya Czech. Habari kamili. St Petersburg. Rais Vladimir Putin ameonya jana Jumatano kwamba Urusi inaweza ikawapatia mataifa mengine makombora ya masafa marefu kwa ajili ya kushambulia maeneo lengwa kwenye mataifa ya Magharibi. Hatua hii, amesema, itakuwa ni jibu la idhini iliyotolewa na washirika wa jumuiya ya NATO kwa Ukraine kutumia silaha inazopewa na Magharibi kuishambulia Urusi. Putin aidha amethibitisha kwa mara nyingine kuhusu utayari wa kutumia silaha za nyuklia ikiwa kutakuwa na kitisho chochote kwenye eneo lake. Amesema hatua hiyo ya Magharibi itazidi kudhoofisha usalama wa kimataifa na kuchochea matatizo makubwa na itaashiria wazi ushiriki wake wa moja kwa moja kwenye vita kati ya Urusi na Ukraine, na kuongeza kuwa wana haki ya kuchukua hatua kama hiyo. Putin alikuwa akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo vya Magharibi, jambo ambalo analifanya kwa nadra mno tangu alipoivamia Ukraine. Berlin. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius jana Jumatano alielezea umuhimu wa kuliimarisha jeshi la Ujerumani Bundeswehr kujiandaa kwa vita kabla ya kumalizika kwa muongo huu. Pistorius amesema jeshi la Ujerumani linatakiwa kuwa tayari kwa vita ifikapo mwaka 2029. Amesema hayo alipokuwa akijibu maswali ya wabunge jana Jumatano na kuongeza kuwa jeshi hilo linahitaji fedha zaidi, vifaa na wanajeshi watakaokuwa tayari kwa vita. Amesema katika hali ya dharura wanahitaji wanaume na wanawake wenye nguvu watakaoweza kulitetea taifa. Pistorius aidha amesema anadhani kuna sababu ya kuwa na mfumo mpya wa jeshi kama sehemu ya uimarishwaji huo, pamoja na kuiagiza wizara yake kutafuta watu wanaoweza kujiunga na jeshi. New York. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limesema leo kwamba zaidi ya mtoto mmoja kati ya wanne wa chini ya miaka 5 kote ulimwenguni anakabiliwa na umasikini wa hali ya juu wa chakula. Kulingana na UNICEF, idadi hiyo inamaanisha kwamba zaidi ya watoto milioni 180 wanakabiliwa na kitisho cha kuathirika katika ukuaji. Mkuu wa UNICEF Catherine Russell amesema watoto wanaokula makundi mawili tu ya chakula kwa siku kama wali na maziwa wana uwezekano wa zaidi ya asilimia 50 kupata aina mojawapo ya utapiamlo mkali. Umaskini mkubwa wa chakula kwa watoto umekithiri katika nchi kama 20 na hasa Somalia ambapo ni asilimia 63 ya watoto wadogo wameathirika, Guinea, Guinea Bissau na Afghanistan. Prague. Watu wanne wamekufa na wengine kujeruhiwa baada ya treni ya abiria kugongana na treni ya mizigo katika mji wa Pardubice nchini Jamhuri ya Czech. Msemaji wa idara ya dharura Alena Kisiala ameithibitisha idadi hiyo kwa kituo cha televisheni cha Czech. Ajali hiyo imetokea jana usiku na treni hiyo ilikuwa imebeba abiria zaidi ya 300, wengi wao wakiwa ni wageni. Ilikuwa ikitokea Prague kuelekea mji wa Chop ulioko magharibi mwa Ukraine na unaopakana na Slovakia. Msemaji wa kikosi cha zimamoto kwenye eneo hilo Vendula Horakova amekiambia kituo hicho kwamba treni ya mizigo ilikuwa inasafirisha calcium. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani amempongeza waziri mkuu wa India Narendra Modi kwa ushindi wa muungano wake wa kisiasa, akisema anatumaini wataendelea kushirikiana na kiongozi huyo wa Kihindu kwenye Asia iliyo huru. Rais Biden ameandika kwenye mtandao wa X kwamba Urafiki baina ya mataifa yao unazidi kuimarika katika wakati ambapo wanafungua fursa muhimu zaidi za kushirikiana siku za usoni. Ikulu ya White House baadaye ilitangaza kwamba mshauri wa masuala ya usalama Jake Sullivan atakwenda New Delhi kwa mazungumzo na serikali juu ya vipaumbele vya ushirikiano. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje nchini humo Matthew Miller alisema Marekani inataraji kuimarisha zaidi ushirikiano na serikali ya India ili kukuza ustawi na kushughulikia mzozo wa hali ya hewa. Berlin. Shirika la utangazaji la DW limemkabidhi Yulia Navalnaya pamoja na wakfu wa kupambana na rushwa wa nchini Urusi tuzo ya uhuru wa kujieleza kwa mwaka huu wa 2024. Hafla hiyo ilifanyika mjini Berlin jana Jumatano, ambapo Navalnaya aliwaambia waliohudhuria kwamba uhuru wa kujieleza ulikuwa silaha muhimu zaidi kwake na mumewe Navalny katika kipindi cha miaka 13 walipokuwa wakijaribu kumpinga Rais Vladimir Putin. Uamuzi wa kumtunuku Navalnaya na FBK tuzo hiyo ulitangazwa mwezi uliopita. Mkurugenzi mkuu wa DW Peter Limbourg pamoja na waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner walimpongeza Navalnaya na marehemu mumewe na kusema tuzo hiyo inachukuliwa kama ukumbusho wa maana ya demokrasia na utawala wa sheria. Na hatimaye Beni. Watu 15 wameuawa katika shambulizi la waasi wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, duru zimeliambia shirika la habari la AFP jana Jumatano. Kundi la Allied Democratic Forces ADF lilivamia kijiji cha Masau kilichopo kwenye mpaka kati ya Beni katika jimbo la Kivu Kaskazini na Mambasa katika jimbo la Ituri siku ya Jumanne. Shuhuda ameiambia AFP kwamba miili 15 ilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti karibu na Mangina na wakazi walikwenda kubaini miili ya ndugu zao. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.